Mohamed Abdul Karim Adam Abdurrahman, amekuja Sanhur Mohamed na amekuja Yasser Awad Mohamed Hosham Sid Ahmed pia na, lakini hapa akasema kwa mwenyewe anajua kiwango kikoje kabla. Yupo Ali Ali, hayupo Abdul Nasir Abdi na hayupo Osman Abdi. Lakini ukiangalia kwenye kikosi hiki Sigalagala kule maeneo ya Imalaba, bismillahi Bertrand Mani Rakiza na kipuliza kipenga cha kwake. Assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yenu popote pale ulipo Afrika Mashariki na Kati. Huu ni mtanange wa pili siku ya leo na ni mtanange wa pili kwa Somalia, mtanange wa pili kwa Sudan. Sudan walipoteza mchezo wa kwanza magoli 5-0 mikononi mwa Junior Stars ya Kenya, alafu Somalia wakapoteza 1-0 mikononi mwa Rwanda ambao wamepigwa 1-0 leo hii na Kenya. Somalia wanakianza vizuri kwa mbali, kama runinga ya kwako ina sauti ya kutosha, wasikia mashabiki wanahinikiza mchezaji huyu mwite Abdul Hafsar Tea, wanakataa Somalia. Anachukua vizuri kabisa Abdul Qadir Muhammad. Abdul Qadir Muhammad anajaribu kuichungulia kwake Abdul Aziz Bahur. Abdul Aziz Bahur, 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 kona.
Attack moja maridadi kabisa, akipanda kwa uzuri Bahur akaingia katika eneo la hatari akaleta crosses.
Kona ile ni Muhammad Abdurrahman. Muhammad Abdurrahman, kipa na dakika wa Amir Brai anasema kazi konto hapo maeneo ya Kisumu.
Samiri mtu muhimu sana, mtu roho safi kabisa, mtu ambaye shawahi kutangamana naye, shabiki shakiki wa Manchester City.
Mwambie nisalimie sana John Kago JK mwenyewe. Pigwa dude kule. Somalia wanakuja hapa kutangulia. Somalia wanakuja kutangulia. Mwite Idris Bilal, walizubaa madifenda wa Sudan kule Mogadishu, hakuja lipuka ila mashabiki hapa uwanjani.
Kabisa hapa, angalia jinsi hali ilikuwa nzito, akawa amepaa paa juu kabisa kwenye maeneo yake, akaweka kichwa safi kabisa. Jana Idris Bilal, mzaliwa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2006, na mchezaji muhimu sana wa Bahati Bahad
Lie.
linakali na bahati bahati
Naam, anaingia vizuri kabisa Somalia, tafuta bola la pili hapa. Idris Bilal. Bilal kwake Mohamed Ali. Mohamed Ali anaipaisha juu na kosa mtu kuunganisha. Nachelewa kufika kwenye karamu. Laumu sisi. Mohad Abdul Qadir. Mohad, Mohad, Mohad kumtafuta hapa Mohamed Omar. Omar anakuja Abdul Abdi, kipa anapangua. Piga tena bado. Anaingia Bilal Abdi bado wanakataa katakata Sudan tena huko. Namna gani? Anakuja vizuri kabisa hapa. Sudan wana uwezo wa kupumua. Dakika 39 inaingia ya 40. Wanaingia Somalia tena. Ale kipa anacheza vizuri. Mashallah. Mashallah. Mashallah.
tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2007 tena akapata nafasi nyingine kama ile ile tu, angalia akatelezwa chini kwa chini, Ahmed Adarubu
Wanakuja Abdul Qadir Mohamed kwake Mohad Abdul Qadir. Mohad anapiga nje. Enezia mazingira mazuri kabisa Mohad Abdul Qadir. Lakini Mohad Abdul Qadir
ndo aliingia kwa uzuri akachanganya kila kitu kabisa, lakini kule
anajaribu kutafutwa ni Sanhur Eghali. Sanhur piga kule cross, anajaribu kumtafuta Awab Muhammad. Wanapoteza bado. Anakuja mzima mzima huko toka nje.
Jaribio zuri kabisa Yasir Awad, Abdul Qadir Muhammad.
Angalia kitu alikifanya nahodha wa timu ya Sudan huyu ambaye ni Yasir Awad.
Sudan tu Musab Ahmed, badiliko la tatu kwa upande wa Sudan. Makori anaingia Bilal Idris Bilal, Bilal! Kazi nzuri yake Bilal Idris, ikapiga ikagonga mchuma, lakini akawa
Iwapo labda atashinda mechi yao ya mwisho dhidi ya Kenya ambayo ilikuwa inapigwa katika kule maeneo ya Bukhungu. Kali ilikuwa saka saka nyingi kabisa. Mohad Abdul Kadri huyu kijana mzaliwa wa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2005, mchezaji wa Horseed ya kule nyumbani kwao Somalia, anafanya mambo makubwa kabisa hapa, na mwisho wa siku anaandika goli la pili muhimu la kukomboa, na hapo atakomboa mara mbili kweli, inawezekana.
inaletwa ile goal kick ndani wa gani, anakata rufaa Yasir Awad.
Angalia hapa, ililetwa kona safi kabisa tena maridadi kabisa hapa, lakini mwisho wa siku katika saka saka ndio raha ya mashabiki.
Wewe sema tu kufutia,
Ndio raha.
lakini Somalia bado wanasema haijesha hii. Ashraf Mahmud, Ashraf kwake Mohad Abdul Qadir, Mohad Abdul Qadir, Mohad, Mohad, Mohad jaribu kumtafuta kule Bilal, Bilal Muhammad Omar wanakuambia kushuhudia na kupiga shahada ni mara tatu. Kwa wale ambao wananielewa vizuri sana, shahada ni mara tatu. Wakaipiga shahada ya kwanza, wakashuhudia mara ya pili, wanaiyo Somalia nzima inasimama, tatu mtungi zinahesabika
Alipanda kwa uzuri kabisa kijana Mohadi, mfungaji wa goli la pili, na mwisho wa siku ikawa saka saka nyingi sana hapa, na akawa yuko katika maeneo mazuri yeye peke yake akajaza kile kitu ndani. Mohamed Daudi anaandika goli muhimu hapa, jezi nambari 8 mgongoni upande wa timu ya Sudan akiwa
bado. Na wakati huo huo Bertrand Manirakiza anapuliza kipenga cha kwake, Susa wanashangilia, Gorowe wako ndani vile vile kule.